Wacha tuende kwa topic yetu ya kwanza ambapo tunaongea kuhusu kudhibiti kwa bei za bidhaa. How much do you spend on a day? Unatumianga pesa ngapi kununua chakula?
Tenga moja.
Tenga moja.
Tenga ni ile shilingi 1,000.
Ile chakula nilikuwa nanunua 300, siku hizi ni 100% inflation, ni 600. Fare ya kukuja hivi kwenda nini ni 200, kurudi 200, kutafuta hiyo kazi 1,000 ishaenda.
Zaidi ya 1,000.
Kwa siku moja.
Kwa siku moja. Na unaona kitu kama breakfast, alafu weka nyama, lunch hivi, jioni.
Mwenyewe niko na watoto wawili, kuna mfanyikazi, bibi yupo, na wote hutegemea mimi mwenyewe. Kwa hivyo kuanzia asubuhi, kile wanatumia asubuhi, lunch na yangu wakati nimeenda kazini, it exceed 2000 a day.
So unaona hata ukijifanyia mabudget zako, hata tunasema hii mwezi nimeplan yani kutumia do fulani. Ukikaa kaa tena gas ndio hiyo imeenda juu. Ukikaa kaa tena makaa ndio hiyo. So ni ile you wish, yani unaishi one day at a time.
Unacheka sasa umesema gas.
Kwa sababu mimi jana gasi yangu imeisha.
Unaenda unakuta imeongezwa 1,000.
Nikapiga simu kwenda kutafuta gas. Naambiwa ni 3,000.
Exactly.
Hiyo 3,000 gasi yenyewe haipatikani. Kwa hivyo ni unategea kama italetwa. Sasa ilibidi nile chakula baridi jana na usiku nimekesha, siwezi nikaeleza hapo kwengine.
Hata pia angalia kitu kama stima. Stima siku hizi Yaani unaona kitu kama last month but one nilikuwa nimelipa around 1100.
imepanda.
Hiyo mwezi imeisha, I paid 3000. Na hakuna kitu nilichange. Hakuna kitu nilibadilisha.
Year 1997 kuna mahali nilikuwa nafanya kazi and I was earning 2000 per month. Na hiyo 2000 nilikuwa nalipia nyumba, nilikuwa nakula na nilikuwa na bibi na mtoto.
Na 2000.
2000.
That was 97.
Yes.
It was enough to budget for that money ilipe nyumba na ifanye hayo mambo yote na ubakishe hata shilingi 200 ya kuweka mahali. Saa hizi even 15,000 you can't do. Kwa nini? The inflation imeenda juu na mshahara ni ile ile.
So basi kudhibiti hizi bei za bidhaa, hiyo ndio, is that the solution?
It is.
It is the solution.
Haiwezi kuwa solution.
The reason why serikali haidhibiti these base, because, and I'm saying this with confidence, they are serving the rich. When you hear central bank governor akisema that he is not going to regulate the shillings, hatujawahi sikia ati shilingi inaenda one something, 100 and something, na he cannot regulate. Now when you ukikia so much zile bidhaa zinataka kuingia nchini, na sisi wa Kenya na tunataka kusema ati tunataka we become economically empowered. One of the economic empowerment is to make sure our currency has value, ili nikienda kwa shamba nikilima, when I'm able to sell, I'm able to pay my worker, pay my tax, na niwachwe na kitu.
Hii nimekataa kwa sababu unajua what will happen, watu wakiregulate hizi bei, kitu ya kwanza tutapata vitu low quality. Yeah? Secondly, watu wataanza kuficha vitu mpaka serikali wakisema ati unga ianguke mpaka 100 bob, yule jamaa anatumia diesel ama electricity. Electricity ijaanguka. How do you expect ati upate unga at 100 bob na huyu jamaa anatumia kuproduce hiyo unga maybe at 105 shillings?
Lakini
So what we are going to, ile kitu itafanyika, tutakuwa tunapata ile sukari. Unakumbuka sukari nyingine ilikuwa ya brown, eh? Hata ukiweka vijiko ngapi kitu haionji.
In fact, badala ya kuweka chai kwa sukari kwa chai ulikuwa
unaweka sukari, unaweka chai kwa sukari.
Lakini hebu nikuulize, ukisema hivyo, would you rather ukuwe na good quality thing at such an expensive price ama ukuwe na something slightly lower but at a cheap and affordable?
I think I would rather get something quality, yeah, at more expensive. Unaona? Badala ya kubuy sukari kama hiyo, ununue kitu kama 1 kilo. Let's say maybe you buy it for that 100 bob, yeah? But that kilo will not take you even for 2 days. So inabidi unanunua kitu kama kilo 5.
Hakuna kitu tunasaidia. Kama kuna kitu mimi tangu nzaliwe at around 15 years nilikuja kurealize kuna kitu moja inaua Kenya, ni vitu zinaitwa cartels. The middleman. Utapata huyu jamaa anauza mboga, atanuzia mboga moja shilingi 10 kutoka kwa shamba. Mimi nikienda kuuza town naiuza hata 50 shillings.
Oh, yes.
Unaona? Hiyo margin, ule mtu anakula hii pesa ni huyu middleman.
The cartel. Hivyo unapata huu jamaa ndio anafanya hii inflation ikiwa juu.
Mtu wa katikati.
Sababu unapata kuna time tulikuwa tunasema hakuna unga. Wakulima Eldoret na Kitale wanasema kuna mahindi.
Mahindi
Nyingi sana.
But town hakuna nini? Hakuna unga.
Hakuna unga, yeah.
Meaning hapa katikati kuna kitu, there's something mischievous.
Ile inafanya middleman anaongeza hiyo bei ni hiyo tamaa tu. Unaona? Hiyo tamaa tungeweza kuiondoa Wakenya ama kuidhibiti, ndio maisha yangekuwa afadhali. Lakini kwa sasa
And to contribute.
But I still beg to differ with them. Maoni yangu ni even as we introduce price control, we also have quality control. Because anasema mambo ya nauli, ati kukikuwa na mvua kidogo unasikia nauli ya Limuru imekuwa 200.
Yes.
I don't blame those people wenye wanatulipisha 200 kwa sababu serikali, like in other countries, there is a limit unaweza kupeleka gari. Kama hii matatu ikimaliza miaka 10 itoke kwa barabara. Lakini Nairobi mpaka gari yenye ilikuwa inaendeshwa 73 iko kwa barabara.
Iko.
Sasa mvua ikinyesha kila mtu anataka kufika nyumbani mapema. We jam our roads. Huyu jamaa alikuwa anaenda trip tatu, sasa ataenda mbili juu ya jam, atatumiwa fuel cause kwa jam unatumiwa fuel, so itabidi recover pesa yake kwa sababu hajaenda.
So in that regard basi kunafaa kuwa na price control kwa things like rent, transportation, vitu kama hizo.
Yeah.
Cause hapa
Ikuwe blanket.
the basic
Because
Yeah, and
elements, basic elements that are
unaona serikali anytime.
What are the basic elements?
yeah, for you.
food, shelter, clothing hata si lazima, lakini food na shelter hiyo ni muhimu, alafu transportation.
Mhm.
Maana transportation ndio inapunguza ile gharama yako ambayo unategemea.
Lakini tena ninayo shida kidogo.
Acha nikwambie.
Ehe.
Ninayo shida kidogo.
Shida yako nini? Nakuja kwako. Uh-huh.
Tukisema mambo ya price control, there are some things gava haitaweza kucontrol. Even the cost of production in regarding to fuel. Sababu Kenya hakuna mahali tunatoa fuel. Hakuna fuel, yote yote inatoka nje. Fuel yenye tunatoa ni makaa. Na Wangari Maathai anasema tusichome makaa, tusichome makaa. Kwa hivyo fuel, kama hakutakuwa na fuel in Kenya, controlling the price to the government itakuwa shida.
But one thing.
I beg to differ.
It will be a problem.
Ukiangalia in every little aspect, hata ununue nguo, tuseme umeenda kununua gari, there is always one person who is constant in everything. Aitangwa middleman. Unaona, huyu jamaa atakuja upate wataka kununua gari. You cannot communicate to yule mtu atakuuzia gari.
Yeah.
Why? Because this guy is there. Unaona? So as much as my friend says to introduce quality control, if you say quality control, hiyo inaendea kwa mkulima or the person who is manufacturing, the producer. Ataambiwa produce kitu iko of high quality, higher standards. Unaona? Ukisema price control, inaendea kule jamaa anauza. Unaona? Ataambiwa wewe punguza bei. So as much as this guy wants kupunguza bei, as much as mkulima anataka kuongeza standard, ule mtu
Kuongeza bei. Now standard.
Kuna mtu anaitwa
affectiwi na hizi vitu. Kuna ule mtu pale katikati anakula kitu ya
Katikati.
broker.
bwerere.
We have our neighbors here in Rwanda. They almost killed each other about 10 years ago. But I would wish we should go there and see how the economic is flourishing. We have price controls there. We have quality controls there. If you defraud a customer, if you are importer of a vehicle, the government automatically bans you.
Yes.
But here, do you have government?
That's
Can you look at the port? Let me finish. Can you look at the port? We have containers that are producing very funny gases that are killing people. Where is the government? Is that the work of the mwananchi or the importer? It is the government to regulate because they control the port.
Previously, there were some officers who were visiting some shops to check the weighing machine, whether it is
Yeah.
Exactly.
working.
Nowadays they are not there.
But right now in this country, what do you really care most? Ni quality ama ni hiyo price ya hizo basics?
Price.
No,
It is the price right now because one thing, for example, I got for the lower class, we usually earn something to do with 8,000.
Me, I would differ. I would differ.
In fact, that is around $100. So whenever you go home, you try to budget, paying milk, paying electricity, paying all what, the budget go beyond, which lead even to the quarrel with the family member because you are unable to meet the budget.
All the policies that run the government, they are not party or ideology based. They are based on it is Peter who is the president.
And his word is what becomes the law of that party, or it becomes the law. That's the problem we have. We don't have ideologies. We cannot say as a country we subscribe to these policies.
The Price Control Bill of 2011 was signed into law by the president in September. Okay, it's not been implemented yet, but at least imesainiwa, hiyo bill imepasiwa. So, do you think it's fair on the manufacturers to say that we want to put a cap, a ceiling on these essential commodities, and yet the government is not factoring in the cost of production?
And I'll tell you the reason why they have not implemented it. Because the moment they implement it, the manufacturers are going to begin.
Pack and go.
They are going to, if they are going to pack and go or leave the works.
No, they are packing and going. Yeah.
Or they give us low quality.
And even if they do that, the government will be on the spotlight, because you cannot have anything going well when the what we call the recurrency expenditure in our budget exceeds the development budget.
Some time back, a factory, I don't know, it's Cadbury's, it closed down.
Me, what I believe.
Yes? Why did it close down?
Exactly, yeah.
What are the raw materials that are used to manufacture this chocolate? Do they come from Kenya? No.
Let me say, because all these raw materials, most of them,
So the importation of this raw material ilikuwa ghali kwa huyu mtengenezaji kuweka hiyo factory hapa Kenya.
Manufacturer. Yeah, the government should waive some of these taxes.
They should waive some of the taxes.
Unajua importation taxes because they are too high. We are among the highest taxed people in the world. Yeah. So it is upon the government to lower down the taxes of importation.
Since this bill has already been signed and passed, how soon do you think it will be enacted? How soon do you think it will be implemented, rather?
We don't see.
2100.
No.
Nonsense.
No, probably will never be.
Listen, listen,
It will never be used.
It will never come out from
this is the same old Kenya.
It will never come out.
You know, 2012 is just around the corner.
2100 years to come.
around the corner. Yeah.
So there has to come a conspiracy.
We have just this new
Huyu MP anataka,
To hoodwink, they are
constitution.
unajua
The new constitution, it's like,
hoodwinking us.
wait, huyu MP anataka
yeah.
Eh.
sababu anataka kurudi,
Yes.
Yeah.
hataki implementiwe, unaona?
Oh yes.
Kwa hivyo anataka wache kaekae, watu wapitie shida. Ndio wakati wa campaign watu walikuwa wamepigwa na shida sana,
Aseme,
Oh yes.
akuja kupea
Come with
let me
500, uone huyu
handouts.
implement this. Let me implement.
jamaa 500 na hii shida yote, wacha nimpe kiti.
Yeah. Come with handouts.
Tukiingia matatu niliwaambia nini? Kenyans only accept free things from politicians.
Politicians. Because they believe.
Okay? That is the only way.
I think even with the new constitution, I'm sorry to say, it is just we have just changed uniform ya Arsenal tukaweka ya Man U, but the same same old players are still controlling the things.
The paper. Yes. Yeah.
I think, JB, let's go to the streets, eh?
Kwanza tuende kwa sisi tupunge hewa na tuulize
Yes.
Eh.
watu maoni yao, then we'll be right back.
We'll be back.
Mimi naonelea punguze hizo vitu kwa sababu wananchi tunateseka, hakuna pia pesa.
Putting a price, a maximum price, it will be good. But for the manufacturers, it's kind of harsh to them.
Mafuta hata ikipanda, chochote kikipanda, kila kitu inapanda. Economy means what? Energy.
Irudi chini, watu ingalau sisi masikini tupate kitu kidogo, kwa sababu ukiona shida zimezidi, hata kusomesha watoto hatutaweza na pesa hakuna.
Hii chakula na banda hii pesa yake naenda kwa wakubwa, wakubwa hawezi saidia watu.
Na hayo ndio maoni ya watu kwa street, JB, at least tumekula.
Yes. Wacha kwanza vile nani usema twende tukateme mate. Kule.
We're taking a short break. We'll be right back.